Mimi bado nasema two term, 10 bila break, kwa sababu mambo imeanza kulainika. Wengi mkikuja hapa mkisema aende, tunaangalia tu living standards, hiyo ndio kitu cha kwanza. Unless the meaning of the word living standards has changed. Lakini kama living standard ni ile moja yenye tunajua, mambo imebadilika. Hauwezi linganisha bei kubwa na ndogo. Huwezi sema ile unga ulituachia kwa 230 na saa hii ni 150 useme ati tofauti itakuja kufavor. There is no way it will favor you. Facts cannot change. Unga imeteremuka. The subsidy ambayo Uhuru Kenyatta akiondoka alikuwa ametuachia kwa mafuta. Subsidy ni mambo tu ya biashara. Mafuta imepanda lakini hujui itashuka lini. 217 was the price that Uhuru left for us. Go and check the prices of fuel right now. Mtajijazia hapo. Ameteremsha mafuta. Hata ikipanda saa hii haiwezi fika 217. Tuachane na mambo ya dola, mnajua tulipigana nayo tukamaliza. Mr. Speaker, also mambo ya kutreat kama wengine kama subhuman, huyu president amemaliza. Saa hii kuna heshima kwa town, tunaheshimiana. Kazi tu, ulee watoto wako, pia mimi nichape kazi, nilee watoto wangu. For example, the reason why I'm saying this, Mr. Speaker, people from Northeastern, they were treated as subhuman for a long time. Hata kitambulisho kupata ni shida, na hiyo watu kumbe wako na pesa wanaweza kutuandika tuwafanyie designing. I am a designer, Mr. Speaker. Mimi nafanya kazi ya design, nachapa kazi na Oria. Kama angepewa ID labda angefika Isilia niandike. So Mr. Speaker, this president amefanya economic injustices zinaisha. For example, ukiangalia watu wa Coast watampigia kura kwa sababu ile port operation yenye ilikuwa hapa Naivasha ndio mambo wamezaliwa nayo. Walikuwa wamenyang'anywa, sasa iko kwao. Kwani watasahau kurudisha mkono? Nyinyi muangalie vitu zingine. Ukikuja tena huku Western, viwanda iko inanguruma, inanguruma. Hiyo kidogo ndio sisi tunataka. Tunajua nafasi ni miaka 2 kama viwanda imenguruma, tukipatia miaka 7 tutanyorosha, hata Mau Summit ya jamu itaisha. Hii Mau Summit president amepropose, Mr. Speaker, tunataka 2 hours, 3 hours unakula kuku mzuri, uache kukula kuku ambayo imepigwa stima hapa imenona vibaya. Ya mwisho, Mr. Speaker, ni mambo ya health sector. Health sector amemaliza. Mr. Speaker, ungeumia hapa, sisi ni watu wa jua kali, Mr. Speaker. Ukiumia hapa kwa mjengo unapata saa zingine ule amekuandika anaachana na wewe. Mr. Speaker, ilikuwa shida, tunachanga watu watibiwe juu ya ugonjwa. Saa hizi, Mr. Speaker, unaweza gonjeka ugonjwa kubwa na Mungu asaidie through that SHA upate matibabu bila mchango. Tutachanga tu labda kama ni matanga, lakini mambo ya afya amemaliza. Education vile mwenzangu amesema tumemaliza. Security tulipanga, tuliweka Oria, tutaki mambo ya ukabila, tumeamua Oria walinde juu hawatambui. Oria akikamata wewe ndani. Hataki kujua ati oh, wewe ni Abaluhya, Nyanza, sijui hiyo haijulikani. Saa hii security iko kwa watu straightforward. Unakamatwa, unaweka, unaenda ndani. Thank you, Mr. Speaker.